Nisome hapa kitabu cha Timotheo wa pili sura ya ngapi ile? Ya 4. Sura ya 4, niko na Biblia yangu kama kawaida, Biblia kama kawaida, sura ya 4 mstari wa 13. Paulo anamwandikia hapa Timotheo mambo mengi sana. Paulo alikuwa kiongozi. Paulo alikuwa leader. Na tuone moja ya sifa ya kiongozi, na ambayo bahati mbaya sana sifa hii viongozi wengi wa Afrika hawana, wengi wa Afrika hawana. Na hata ikitokea kiongozi wa Afrika akawa na hiyo sifa, unakuta anakuwa ni tofauti kabisa kwenye aina yake ya kuzungumza na kwenye aina yake ya kutenda. Sifa hiyo ni ipi? Ngoja nisome Biblia hapo uone sifa ya kiongozi Mtume Paulo. Anasema hapa ile sura ya 10, sura ya 4 mstari wa 13, mstari mmoja tu. Anamwambia Timotheo, lile joho nililoliacha kwa Karpo. Anasema nilipoliacha kwa Karpo, anasema huko Troa, ujapo au utakapokuwa unakuja, ujapo ulilete joho. Anamkumbusha joho aliliacha kule. Yaani alipoenda alikwenda nalo, lakini akaliacha. Okay, naendelea kidogo pale. Anasema na vile vitabu, na vile vitabu. Anamwambia Timotheo, na vile vitabu, joho na vile vitabu. Anasema hasa vile vya ngozi. Hasa vile vya ngozi. Yaani kiongozi Paulo alikuwa ni mtu ambaye pamoja na mambo mengine yanahusu majoho kwa ajili ya kazi yake, lakini alikuwa ni mtu anayetembea na vitabu. Anatembea na vitabu. Anatembea navyo iweje? Anatembea navyo ili aweze kujisomea. Anatembea na vitabu ili kwamba aweze kujisomea. Kiongozi yeyote mzuri kokote duniani ana tabia hiyo kubwa sana, ni mtu ambaye anajisomea vitabu. Anajisomea vitabu katika eneo lake la uongozi. Wewe ni kiongozi sawa, katika eneo gani? Kuna watu hii dunia walishafanya vizuri katika eneo lako, na wengine wakaandika vitabu kuweka secret, siri zile zilizowafanya waweze kufanya vizuri. Niko katika mji mmoja hapa, meya wetu amekuwa meya, huu ni mwaka wa 44, yani mfululizo. Ni meya mfululizo miaka 44. Ni mwanasheria na ni meya. Ni advocate, lawyer mkubwa kweli hapa. Afu ni ndio meya katika jiji letu. Unasikia meya, na amekuwa meya kwa miaka 40 mfululizo, yani tangu alivyoingia tu pap, ameendelea mpaka ninavyozungumza leo. Wakampa mpaka na mtaa wake, yani kuna libarabara likubwa wamempa kwa jina lake, na bado yuko hai. Sasa anakuambia sehemu, anakuambia when people are happy, when people are happy they don't want change. Yani watu wakiwa na raha zao, yani unaongoza watu na raha zao, hawataki mabadiliko. Wewe ukiona watu wanapambana mabadiliko ni kwa sababu hawana raha. Anakwambia when people are happy they don't want change. Hawataki. Yani sasa change ya nini? Hatutaki, wewe endelea bwana. Nakueleza kweli, mwaka 44, yani hiyo non stop. Yani in series sequentially. Unasikia maneno hayo? When people are happy they don't want change. Sasa unasoma vitabu kwa sababu vitabu, siku moja Yesu akawa anazungumza na watu, na mimi nataka nilete katika level ya leadership. Na sio na watu, alikuwa ana maongezi, alikuwa na dialogue na shetani. Shetani akaongea jambo fulani, alafu Yesu akamjibu. Sasa majibu ya Yesu hii, kiongozi Yesu. Yesu akamwambia shetani hivi, hii dunia kuna aina mbili ya vyakula ambavyo mwanadamu lazima avile, yani kuna lishe za aina mbili. Lazima apate lishe za aina mbili, nutrition za aina mbili katika maeneo mawili ili mwanadamu aweze kuishi. Eneo la kwanza ambalo mwanadamu lazima apate lishe, Yesu anaongea na shetani. Soma Biblia, usinishangae, nitakuletea. This book is relevant. The Bible is relevant to our time. Biblia inasikia, inafaa kusomwa sasa hivi, yani ina maana katika muda wetu. The Bible is relevant. Tatizo jinsi ya kuisoma ndio tunapishana. Sikia maneno ambayo Yesu anamjibu, tupate principle ya kutusaidia kama leaders. Unisikilize bwana.
Yaani wewe huna jinsi, lazima tu unisikilize. Kwa sababu gani? Ukitoa kitu ambacho watu wakipata sehemu nyingine, lazima wanakusikiliza. Okay, kwa hiyo angalia dialogue. Dialogue ya Yesu na kiongozi Yesu anaongea na shetani. Yaani Yesu ni kiongozi upande wa chanya, alafu shetani kiongozi upande wa hasi. Yaani wale wa mbea mbea, wale wote wanafiki, watu wa majungu, fitina, uzushi na kila kitu cha hovyo. Unasikia wako chini ya himaya ya shetani. Unakuta unasikia mtu ni kiongozi anaua watu, yuko chini ya himaya ya shetani. Huwezi ukaua watu kama katika himaya ya Mungu, ya Yesu huku. Kwa sababu Yesu anasema shetani amekuja ili aibe, achinje na kuharibu. The devil has come for to steal, kill and destroy. Alafu anasema but I am come so that they may have life and have it more abundantly. Unasikia maneno hayo? Yesu anasema mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu hakuja kuangamiza uhai wa watu. No, ukuta mtu anaua, yuko upande ule, another side of the devil. Sasa sikiliza inavyokwenda. Kwa hiyo Yesu akamwambia hivi, ziko lishe za aina mbili. Mwanadamu asipopata hizi lishe, unisikilize, ataharibikiwa. Number one, lazima apate lishe inaitwa mkate, mkate, mkate. Yaani maharage, unasikia mavitumbua. Unasikilize, unasikia bwana, unakula masamaki. Samaki. Kula masamaki, unakula nyama, matunda matunda haya, mamboga mboga. Sasa anasema yale lazima mwanadamu yale, kwa sababu akisha yale yale ya, nisikie, najua ninachozungumza. Najua ninachozungumza. Akisha yale ma vyakula yale, yale mamkate yale, akisha yale yale, sasa mambo yanaingia, yakishaingia yenyewe huwa yanakimbiliaga tumboni. Yanakimbia tumboni. Yakifika tumboni yanaanza shughuli, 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 shughuli. Alafu yanajigawa katika sehemu za mwili, kwenye damu yanaingia, mifupa yanaingia, kwenye meno yanaingia, kwenye macho, yani yanajigawa. Unakuta yule mtu sasa ana nguvu kwa sababu amekula lishe. Yesu anazungumza na Ibilisi kwamba ziko lishe za aina mbili, kona mbili za lishe ambazo lazima mwanadamu huyu lazima apate hizo lishe. Alafu sasa Yesu akamwambia lishe nyingine ambayo lazima mwanadamu huyu aipate inaitwa lishe ya maneno. Unasikia? Lazima apate lishe ya maneno. Naongea katika level ya uongozi. Sasa kwa wengine watajidai kiroho sana. Usiniletee kiroho. Injili yangu ni injili ya, mimi siongei injili ya wokovu, naongea injili ya ufalme wa Mungu ambayo inakusanya maeneo yote ya mwanadamu kuanzia roho, nafsi na mwili, na wokovu mo ndani. Lakini siishi katika wokovu. I teach and preach the totality of the gospel ili kumsaidia huyu mwanadamu sio tu kwenda mbinguni. No, anapokuwa duniani hapa aweze kulipa bili ya TANESCO, aweze kulipa bili ya stima kule Kenya. Unasikia? Alafu awe na kaela basi anapendeza. Kwa hiyo ni injili inayokamata kote. Na injili yangu imesimama katika msingi mmoja ambao unaitwa msalaba wa Yesu Kristo, ambapo hapo kila kitu kimetokea. Mafanikio, uponyaji, wokovu na kila kitu kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Unakuta mhubiri anazungumza mambo ya mafanikio bila msalaba ni utapeli tu mwingine ulioingia ndani ya kanisa. Hiyo nayo ni kona nyingine kwa siku nyingine, kwa wakati mwingine. Glory be to God. Unasikia? Kwa Yesu anaongea hapa, anaongea na kiongozi hasi anaitwa Shetani. Anaambia lishe ya pili ni lishe ya maneno. Kiasi gani cha maneno mtu anakula? Unakulaje lishe ya maneno? Unakula lishe ya maneno kupitia unachosikia. Ndio maana Yesu akasema take heed what you hear. Anasema jiangalieni mnachosikia. Why? Unaposikia unakula, na kile chakula kinakwenda kwenye brain. Unasikilize, kinaingia kwenye brain. Kinaingia kwenye ufahamu, na kwenye brain kishaingia kinajizungusha mle, kinashughulika, kinashughulika, alafu kinatengeneza maneno. Maneno, yani chenyewe kinatengeneza maneno. Unakuta mtu ambaye brain yake imepata lishe sawasawa, anapozungumza anazungumza mambo ambayo yanasababisha matumaini, imani, upendo, kujenga na kuinua. Umekula lishe gani wewe? Mtu ambaye amekula lishe vizuri katika brain ya kwake, hata watu wakimpinga kwa hoja anasikiliza. Anasikiliza. Wewe unisikilizage, sikilizage tu. Leo nimewaamulia. Yaani hivi leo, yani leo hivi nataka ni, yani leo hapa lazima tutaelewane. Usiondoke hapo, kaa hapo hapo. Unaenda wapi? Tulia. Unisikilize. Tulia unisikilize. I'm serious. Shida kubwa tunaona ni kwa sababu tuna viongozi wengi ambao hawana, wanakulaga Mikate, samaki, nyama, maharage, wali, unasikia bana, mchicha, matunda, mboga mboga, yani ndicho ambacho wanakula. And as a result, matokeo yake miili yao inakuwa mikubwa kwa sababu wamekula katika kiwango cha kupitiliza. Lazima usiondoke hapo leo leo leo, yani leo hapa hapa lazima zipigwe. Hii inaitwa ile unakuja kwa bakora, ndio hii bakora. Kwa hiyo wanakula sana hapa, lishe ya kwanza ambayo Yesu anamwambia Ibilisi. Na ndio unakuta wakati mwingine kwamba Ibilisi, unasikia, anakukazania kwenye hiyo lishe ule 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 mpaka unapitiliza, kwa sababu chochote ambacho hakina kiasi ni hasara kubwa. Tulia pale, unasikilize. Unasikia, tulia. Tunaongea Kiingereza, pocha kama kempe mwana ngikuru, pocha kama kempe, pocha kama kempe gete. Akaya, tulia pale ulipo. Kwa hiyo sasa unakuta watu wengi wamekazana kwenye lishe hii kiasi kwamba hata katika mambo ya imani ukiwaambia jamani, tunakwenda kuwa na maombi ya kufunga, hawaji kanisani. Kwa sababu gani? Yule kiongozi hasi shetani hawaruhusu wafunge. Kwa nini? Ni mjinga? Si anajua matokeo atakayopata. Kwa unakuta mtu hata akifunga na angalia angalia huku afu anabugia kwa sababu hakuna, kwa sababu yule kiongozi hasi yule amekupa motisha. Sasa niache kona hiyo, niko kona nyingine, kona nyingine, kona nyingine. Kwa hiyo unakuta kwamba viongozi wengi kwa sababu hawawekezi, na unawekeza kwenye lishe ya hapa kupitia vitabu unavyosoma. Nimekuambia habari ya mtume kiongozi Paulo, anakumbuka vitabu, anamkumbusha Timotheo kwamba niletee utakapokuja huku bwana, vile vitabu vyangu nimeviacha vile, niliviacha kule Msimbazi, Tandale kule, Mererani, Peramiho, nasikia nimeviacha huko, nimeviacha kule Mizorozoro. Anasema utakapokuja Kariobangi kule, Kariobangi, Mathare North kule, Umoja Wani, nimeacha kule vitabu, utakapokuja niletee vile vitabu vyangu. Unasikia? Anakumbuka vitabu, anajua value ya vitabu. Nimesema hivi, kuna watu wamefanikiwa, wameandika vitabu. Kwa hiyo lishe hapa, bahati mbaya ni kwamba watu hawapati lishe ile. Nimesema unasikia, ukishasikia vizuri inavyoingia humo ndani, sasa lishe ile lishe inakutengeneza lishe, unakuta maneno yako kwanza yanakuwa tofauti. Sasa una lishe, ulishakulaga, umekula vizuri, umekula vizuri, umekula vizuri, lishe hapa ikitoka inakuwa iko so clear. Na sio hivyo tu, action zako, matendo yako yanathibitisha kwamba wewe katika lishe ya hapa ilishakaga vizuri. Yesu akamwambia kiongozi hasi shetani kama mtu hataishi kwa mkate peke yake, lakini pia kuna maneno lazima yapate. Vitu viwili, principle hiyo ni unapata principle hapo. Unasikia unakula nini? Kiongozi yote lazima uangalie unachokula, kwa sababu kila hovyo unasababisha madhara katika mwili wako, na kwa hiyo hautatimiza kila ambacho inabidi utimize katika uongozi wako. Unasikia naposema kiongozi, naongea ni wewe hapo, wewe unanisikiza, wewe ndio kiongozi. Usijitoe hapo ukaanza kuangalia watu wanavaa magwanda kule. No, wanavaa zile mashati ya rangi. Nisiongee wale, nazungumza wewe hapo. You are a good leader, wewe ni leader. Unasikia, wewe ni kiongozi. Kwa hiyo utajikuta kwamba kama una lishe nzuri ya ambayo unaila kupitia mdomo hapa, uli vizuri, unasikia? Kwa hiyo afya yako inakaa legelege, na kwa hiyo hautaweza kutimiza majukumu yale ambayo inabidi uyatimize. Lishe nyingine inapitia hapa kwenye sikio hapa. Nani unamsikiliza? Unaangalia TV gani? Unasoma vitabu vipi? Unaongeaje na kina nani ambao unawasikiza mara kwa mara? Kwa hiyo kinachoingia hapa tutakijua kwa sababu ya kile kinachotoka hapa na kile ambacho unakifanya kwa action zako. Lishe ya hapa imepungua sana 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 katika nchi za Afrika. Leo hii kwa mfano katika nchi yetu, uliza watu ni wangapi viongozi wanakwenda maktaba. Nenda maktaba kuuliza kwamba viongozi wangapi wanakuja maktaba kuchukua vitabu na kujisomea. Wewe mara ya mwisho kwenda maktaba ilikuwa lini? Maktaba ya mkoa ushaenda lini? Au ya wilaya? Sio mna maktaba gani? Nchi yoyote ambayo imeendelea, yeyote wanaweka mkazo kwenye maktaba. Unisikilize pale unielewe vizuri. Nchi yoyote ambayo imesonga mbele wanaweka mkazo kwenye maktaba, wanaweka vitabu mbalimbali Ili watu wao wasome waweze kuupgrade katika fahamu zao. Sisi tumekaa tu, kazi yetu ni moja, magazeti mpaka mashairi mpaka matangazo ya vipo. Yaani kuna vitu vya ajabu. Unapoteza muda wako katika mambo yasiyokuwa na faida. Na mimi nimesema huhitaji kupambana kutaka kufanikiwa. Unachotakiwa ni kwamba lazima uongeze thamani yako katika maisha yako. Madaktari wanaongeza thamani, unakwenda mwenyewe kuwaona. Mafundi magari wanaongeza thamani, unaenda mwenyewe kuwaona. Wanasheria wanaongeza thamani, unawatafuta mwenyewe. Kila anayeongeza thamani hutafutwa. Umenisikia nilivyosema? Wewe umeongeza thamani wapi? Sana sana ni kwenye hapa. Hapo umekazana. Sasa nasema hivi, mwanangu, badilisha, badilisha, sio hapa tu. Sio hapa tu. Weka hapa. Ukishaweka hapo, nataka ndio mapema, ukishaweka hapa. Kaweka thamani vizuri. Weka thamani vizuri. Utakuja kuniambia. Nimeongea katika staili ya tofauti kwa sababu nataka uondokane na ujinga. Jinga. Kiongozi Paulo alikuwa anatembea na vitabu. Wewe je? Wewe search ma briefcase au sijui manini ya viongozi. Hamna kitu mle ndani, magazeti tu. Magazeti tu. Wewe umebakia kiongozi unaangalia magazeti kila siku kwenye TV, kumetoa macho kwenye TV namna hii. Toa macho tu kwenye TV. TV tu. Program zingine hazina hata faida. Sio educational. Haya ni unaangalia unapoteza muda. Utakufa kama Metusela. Aliishi miaka 999. Akawa na kazi moja kubwa, kuoa wanawake na kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Lakini Yesu Kristo miaka 33. Na maandiko yanasema kama habari zake zingeandikwa katika hii dunia, dunia isingetosha kwa vitabu ambavyo vingeandikwa kumbukumbu na rekodi zake mbalimbali ambazo Yesu alizifanya. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu ambaye anajua kufanya mambo yake. Wewe ni wa upande gani? Metusela au upande wa Yesu Kristo? Wewe upande gani? Uko kwa yule kiongozi hasi au kiongozi chanya? Mimi nimeamua kukaa kwa kiongozi chanya, Jesus Christ, the Son of the Living God. Naitwa Bishop Mpemba, nikuletea habari kama hiyo uweze kufungua macho. Kama unasikia raha niandikie basi, pale yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.